Lakini umeanza habari za asubuhi, umeongea asubuhi yote.
Hapana kaka, nagonga kidogo sana.
Bado dakika 6 vya habari za mchana.
Nakutosha hizo. Kuna lunch hapa. Bosi yupo hapa kaka.
Eh.
Mchana upo. Mchana hapa hapa kaka.
Sawa. Habari za asubuhi ndugu zangu waandishi wa habari.
Unaruhusiwa kuchekesha. Kanuni haifanye kazi hapa.
Huku bodi hatufati.
Ai, tufike. Huko tuko huru kaka.
Nafikiri waandishi mkate hii sio wajue aliyeshauri ni nani. Nimefurahi pia kuwaona mashabiki wa klabu zetu pia wako hapa. Umeona Kolo maarufu yuko pale. Habari yako bwana ndugu yangu? Kwema eh? Miaka 4 nyuma ulikuwa na sura yenye nuru. Sasa hivi unakuja unajificha ficha nyuma. Njoo mbele huko watu wakuone. Asante sana. Ei! Ni furaha kubwa sana kujumuika nanyi ndugu zangu waandishi wa habari asubuhi ya leo hapa, na mengi ya shukrani ameshayazungumza ndugu yangu hapa, nikiyarudia nitakuwa nakula muda wenu. Neno moja ambalo naweza kulitumia kama ku highlights yale yote ambayo alikuwa anayazungumza ni asante. Sisi tunashukuru sana na tunasema asante kwa sapoti na upendo mkubwa ambao mmekuwa mkituonyesha kwenye kazi zetu. Wako watu wanafanyaga mikutano ya waandishi wa habari lakini hawapatagi wingi huu ambao sisi tumeupata siku ya leo. Kwa hiyo tunasema asante, na hii inatupa nguvu ya kuona kwamba tupo karibu na nyie na tunasonga mbele pamoja. Mkurugenzi amezungumza vizuri hapa, kwanza kuhusu kututambulisha sisi kama mabalozi wa kampuni ya Rockmark International, lakini pia katukabidhi ajenda ya product yake ambayo inafahamika kwa jina la Extra Power Skimming Putty. Kwanza ukisikia ile jina la Extra Power, maana naangalia wengi naona vijana. Ikishakuwa Extra Power, si mnajua power? Yaani kwa mfano Extra Power mmekuta kwenye kichupa kama hiki, si mnajua kazi yake? Sasa linapokuja swala la ufundi, swala la kutafuta ni skimming putty gani bora ambayo unaweza kuitumia, sisi tumejiridhisha zaidi ya mara tatu kwamba Extra Power ndiyo sahihi na ndiyo chaguo sahihi kwa Watanzania. Ni sahihi kama product na ni sahihi kuwa chaguo la Watanzania.
Bidhaa zao. Kwa hiyo baada ya Bwana Shabibi kutufuata, tukachukua muda kuifanyia study kampuni hii pamoja na kuiangalia bidhaa ambayo anaizalisha na kuipeleka sokoni pamoja na kupitia document zote za kisheria, hatimaye tukajiridhisha kwamba ni kampuni ambayo imekidhi vigezo vya sisi kuweza kuwa mabalozi wake. Lakini tumeikagua zaidi kwa kutumia wataalam bidhaa ambayo inazalishwa na kampuni hii kwa maana ya Extra Power Skimming Putty, na tukajiridhisha ya kwamba ni bidhaa bora ambayo sisi tunaweza kukaa na kuisemea kwa ukubwa tuliokuwa nao na ukubwa wa taasisi tunayofanyia kazi. Hatuwezi kujihusisha na bidhaa za skimming putty za wasiwasiwasi. Lazima tujiridhishe ya kwamba hii ni skimming putty ya uhakika, ni bidhaa salama kwa Watanzania, ni bidhaa bora kwa Watanzania, ni bidhaa ya uhakika kwa Watanzania. Ndipo sisi tunaweza kufungua vinywa vyetu na kuizungumzia bidhaa ya aina hiyo. Kwa hiyo niwatoe shaka Watanzania wanayetusikiliza hivi sasa ya kwamba kama ulikuwa na mashaka na skimming putty ya Extra Power, kama ulikuwa hujafanya maamuzi utumie skimming putty ipi, basi hii leo Mimi nakupa taarifa rasmi ya kwamba Extra Power Skimming Putty ndiyo chaguo sahihi, kwa sababu binafsi nimejiridhisha, nimefuatilia na nimeigundua ya kwamba ni bidhaa ambayo haina mashaka ndani yake, kila Mtanzania anaitumia na hatojutia katika maisha yake yote. Lakini katika hii bidhaa wadau wakubwa namba moja wa Rockmax ni mafundi, na sisi kama Rockmax tunawekeza juhudi kubwa kuhakikisha kwamba tunampa thamani sije nikamaliza maneno na yeye ya kuzungumza.
Endelea tu.
Wewe una yako?
Nayo pia.
Vizuri.